Asifiwe, haleluya, wana na mabinti wa Mungu. Niwakaribishe katika wakati mwema wa kutafakari neno la Mungu. Leo Mungu ametubarikia somo zuri linalosema, je, unaitendea nini neema uliyo nayo? Je, unaitendea nini neema uliyo nayo? Somo letu kama ambavyo tumesomewa katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 6 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 8. Biblia inatusimulia juu ya vizazi na ongezeko kubwa katika sura ile ya 5 na ya 6, jinsi ambavyo wanadamu walivyokuwa wakiongezeka usoni pa nchi. Hivyo kwa wakati wa Nuhu ambaye ni wa kizazi cha 10 kutoka kwa Adamu, idadi ya watu ilikuwa ikiongezeka. Biblia inatueleza jinsi watu walivyomwasi Mungu na kukataa ufunuo wake, hali ambayo ilimfanya mwanadamu kufanya dhambi ya uasherati mbaya na kumkataa Mungu katika maisha yake. Hawakutambua sababu ya kuishi duniani. Walijiongoza na mawazo yao binafsi, fikra zao, mienendo yao na matendo yao. Mungu aliwapa maisha marefu, maisha ambayo wangefurahia rasilimali na nguvu na uwezo ambao Mungu alikuwa amewapa. Kwa hali ya dhambi, Mungu alipunguza miaka yao. Badala ya miaka 900, badala ya miaka 800 kama akina Ibrahimu walivyoishi miaka 900 na sehemu, na akina Enoku walioishi maisha ya miaka mingi. Wao kwa sababu ya dhambi Mungu alipunguza. Biblia inasema katika Mwanzo ule mlango wa 6 mstari wa 3, Mungu akasema sasa wataishi miaka 120. Kwa hali hiyo ya dhambi, adhabu ya Mungu iliwaangukia. Mungu akapunguza ile furaha waliokuwa nayo. Mungu akaondoa ile furaha waliokuwa nayo kwa sababu hawakujua kutumia neema waliopewa vizuri. Biblia inazungumzia habari za wana wa Nuhu, kizazi cha Nuhu walivyokuwa wakaidi, watu ambao hawajui sababu yao ya kuishi, hawajui sababu yao ya Mungu kuwafanya hai. Sasa neema ni nini? Neema ni zawadi ambayo mtu hupewa hata asipostahili. Neema ni zawadi ambayo mtu hupewa hata asipostahili. Mungu ametupa neema nyingi sana katika maisha yetu. Mungu ametupa afya, ametupa nguvu, ametupa utambuzi. Mungu ametupa utajiri, Mungu ametupa vitu vingi sana. Vyote tulivyo navyo ni neema inayotoka kwa Mungu. Uzima, afya, uhai, mali na kadhalika ni neema ambayo Mungu ametupa, amekupa ili wewe uweze kuzitumia, na si kwamba unazo kwa jitihada zako, bali ni neema na rehema za Mungu zinazofanya uwe hivyo ulivyo. Kuna mambo Mungu anataka tujifunze kutokana na somo hili kwamba je, unatendea nini neema ulionayo? Jambo la kwanza, je, unaitendea nini neema ulionayo? Hili ni kama swali ambalo linakuhusu wewe, linanihusu mimi. Biblia inatuambia juu ya watu ambao Mungu aliwapa neema, neema ya uzima, wakawa wengi, wakawa na afya, wakawa na uhai. Na jinsi ambavyo wao waliichukulia neema, waliichukulia ni kitu cha bure kwao, hawakujua kwamba itafika wakati neema ile itakata, ule uzima itakata, hata wakati mwingine mali walizokuwa nazo zitaondoka. Wao walitumia neema katika uasherati. Nawe kama rafiki yangu, ndugu yangu mpendwa, yawezekana Biblia haijakosea, unafananishwa na watu hao ambao Biblia inasimulia habari zao. Walipokuwa na nguvu, walipokuwa na mali, walitumia katika starehe. Yawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao Mungu amewapa neema ya kuwa na vitu, neema ya kuwa hai, neema ya kuwa na afya njema. Lakini unaitumiaje neema hiyo ambayo Mungu amekupa? Unaitumiaje hiyo nguvu ambayo Mungu amekupa?
Je, unatumia nguvu zako katika kuzalisha rasilimali? Je, unatumia nguvu zako katika kumwabudu Mungu? Je, unatumia nguvu zako katika kusifu na kuimba? Je, unatumia nguvu zako kufanya familia yako kuwa na maisha mazuri? Je, unatumia nguvu na akili zako kufanya yale yanayoipa faida taifa lako? Je, unatumia vitu ulivyo navyo kwa ajili ya kusaidia watu wengine? Najua watu wengi wanatofautiana fikra na mawazo pale ambapo wanajikuta wana neema ya vitu mbalimbali, mfano wakiwa matajiri. Mtu anaweza akafikiri kwamba utajiri wake ni wa kwake mwenyewe, hauhusu mtu mwingine. Lakini Biblia inatuuliza siku ya leo, je, wewe na mimi tunaitendea nini neema? Tunafanyia nini kile ambacho Mungu ametupa? Bwana Yesu asifiwe. Wapo wengi wanatumia neema yao vibaya, hawakumbuki kwamba kile walichopewa na Mungu wamepewa kwa ajili ya faida ya watu wengine. Umepewa hicho kwa ajili ya faida ya watu wengine. Wanafikiri wako hivyo walivyo kwa sababu ya akili walizonazo. Maisha yao yamejaa starehe, anasa, matendo machafu, ukaidi wa sheria ya Mungu. Mioyo yao hujinenea makuu kuliko kutafakari matendo ya Mungu juu ya maisha yao. Hawakumbuki amani na uzima walionayo ni neema tu kutoka kwa Mungu. Wapo waliopita katika changamoto mbalimbali, wapo waliopita katika maisha magumu, lakini tu mara tu baada ya kubarikiwa na Mungu, baada ya kuinuliwa, wakapata madaraka, wakapata vyeo, wakawa na elimu nzuri, hapo ndipo wakasahau rehema za Mungu zilivyowaita, rehema za Mungu. Yawezekana wakati mwingine, wakati alikuwa hajapata utajiri, wakati alikuwa hajapata cheo katika shughuli zake, wakati hajapata biashara, alikuwa ni mtu wa kudumu katika wokovu, alikuwa ni mtu wa kudumu madhabahuni, aliwahusisha wachungaji kumwombea, lakini neema ya baraka iliposhuka juu yake akasahau kwamba vyote vinatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, unatendea nini neema uliyopewa na Mungu? Neema ya Mungu inakuja kwa kupokea wokovu wa Yesu Kristo. Ukisoma katika Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 14, bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana, ndio wale waliozaliwa kwa damu, si kwa mwili. Biblia inatufundisha kwamba neema ya Mungu inakuja kwa kupokea wokovu wa Yesu Kristo. Wale waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa mwana. Ninajua kuna wakati unapitia, ulipitia, ulikuwa mtiifu sana wa ibada. Kila mara ulikuwa unaomba katika mahitaji yako, kila mara ulikuwa ukimuhusisha Mungu katika habari za utafutaji, habari za familia yako, habari za kazi, uhitaji wako. Lakini nilivyosema, mara tu baada ya kujibiwa maombi, hakika ukumbuki kwamba neema hiyo sasa ulionayo ni kwa ajili ya maisha yako. Biblia katika Yakobo 4:13 mpaka 15, ukisoma na Yakobo 5 mstari wa 5, inatukumbusha jinsi watu hawaishi kwa kusudi wanapokuwa wamebarikiwa, wanapokuwa wanafanya biashara zao, wanapokuwa katika kazi zao, wanaanza kufanya machukizo, mioyo yao inaanza kuwaza, maisha yao yanaanza kutafakari, ni starehe ipi, wapi nitaenda kufanya kula starehe na kufanya maisha. Hawakumbuki kwamba ni Bwana ndiye aliyewapa, ni Bwana ndiye aliyewatengenezea, na Bwana yule aliyewatengenezea, kama utatumia neema yako vizuri, atakuja kukunyang'anya. Biblia inasema, ewe mpumbavu usiyewaza kwamba je, mali hii nitendee nini? Unawaza kwenda nchi za kufanya starehe. Wapo matajiri wengi leo wakipata pesa utasikia yupo Dubai, ameenda Uchina kula starehe, kutafuta na kukaa na matajiri wenzao. Hawakumbuki tena maskini wale waliokuwa wakikaa nao gengeni wakitafakari. Hawakumbuki tena pembeni mwao kwamba kuna watu wenye mahitaji wanaotaka na wanaotamani kushiriki katika baraka zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ukisoma katika kitabu kile cha Mhubiri mlango wa 11 inasema, Mshirikishe, mgawie watu, gawia watu 7 mpaka 8 sehemu ya maisha yako, sehemu ya mavuno yako, ili kwamba ijapokuja kesho, kesho ijapofika hujui kitakachozaliwa nacho. Uwashirikishe watu neema uliopewa na Mungu. Washirikishe hata kama ni maarifa, hata kama ni uokovu huu ulionao, si wa kujifungia ndani. Ni lazima ushirikishe watu, ndugu, rafiki zako habari za uokovu. Na kasema rehema inakuja kwa kupokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndiyo maana hata mimi nimesimama, niko hapa kukushirikisha habari ya neema nilionayo, niliyoipata, na wewe ndugu yangu uifate neema hii na kisha tushirikishane katika neema hii. Bwana Yesu asifiwe. Neema si lazima iwe ni pesa na utajiri. Neema hata kwa ajili ya tumaini la uokovu la kwenda mbinguni. Yawezekana ulifika mahali ukakata tamaa, lakini unaposikiliza ujumbe huu wa neno la Mungu siku ya leo, hiyo neema ya uzima, hiyo neema ya Mungu kuruhusu siku ya leo, unaposikia ujumbe wa neno la Mungu juu ya neema, wapo wengi ambao pengine walitamani wasikilize neema hii ambayo ninakwambia, lakini haikutosha, wako hospitalini, lakini haikutosha, wameumwa sana, wana muda. Lakini kwa sababu Mungu amenipa kukushirikisha juu ya neema, swali linasema, je, wewe unaitendea nini neema? Unatendea nini kile unachosikiliza leo? Bwana Yesu asifiwe. Alitumia utajiri. Wapo watu wanaotumia utajiri wao vibaya. Wapo wanaotumia utajiri wao kwa kunyanyasa watu. Wapo wanaotumia vyeo vyao kwa kugandamiza haki za watu. Yawezekana wewe ni mtumishi katika sekta mbalimbali za kutoa haki, mahakimu, mawakili wa serikali, mawakili binafsi. Wapo wanaokuja kwenu kuhitaji haki zao za msingi. Je, unatumia kazi yako kuwapa haki au unatumia kazi yako kugandamiza watu wengine? Unatumia madaraka hayo uliopewa na serikali, uliopewa na Mungu kusimamia rasilimali vibaya? Na kuambia, je, unatendea nini neema uliopewa na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapo watu wanaojua kwamba neema walionayo wamepewa na Mungu. Wapo watu wanaotambua kwamba neema walionayo ni kwa sababu ya Mungu. Paulo katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 15 mstari wa 10 anasema, niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema. Niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema. Haisingekuwa rahisi Paulo kufika kuhubiri Injili, Paulo kufika kubadilishwa. Ni neema na rehema zilizotoka kwa Bwana. Yesu akamuita akamwambia Sauli, kwa nini unanitesa kiasi hiki? Ndugu yangu mpendwa, rafiki yangu, yawezekana wewe ni miongoni mwa watu wanaofanana kama Paulo, ambaye wakati alipokuwa hajafikiwa na neema ya uokovu alijiona yuko sahihi katika matendo yake, alijiona yuko vizuri, anatekeleza shughuli ya serikali na agizo ya watu, lakini kumbe alikuwa hajatendea neema yake vizuri. Ndipo Mungu akamuuliza, kwa nini watesa watu wangu? Yawezekana hata katika usimamizi wako, utekelezaji wa shughuli haufanyi vizuri, hautekelezi kazi yako vizuri, hauitendei neema yako vizuri, hautoi maamuzi vizuri, haufanyii watu wa majirani zako vizuri. Lakini nataka nikwambie, je, unaitendea nini neema ulionayo? Jambo jingine ambayo tunajifunza kutokana na neema tulionayo, jambo jingine linasema ya kwamba neema mlango wa uokovu wako. Neema mlango wa uokovu wako. Neema ya Mungu inakuja leo tunapohubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Kabla haijaja wakati ambapo mlango wa neema itafungwa. Wengi hukumbuka wakati ambapo mlango wa neema imefungwa. Tazama wakati wa Nuhu, wale watu walipoambiwa habari za uokovu, habari za mlango wa uzima, wao walikuwa wanapuuzia. Wakati Nuhu akihangaika kutengeneza safina, alikuwa akiwashirikisha watu kwamba Kutafika wakati wa gharika, wakati ambapo uokozi utakuja kwa kupitia gharika, kwa kupitia ile chombo ya safina aliyokuwa anatengeneza. Lakini watu hawakuweza kusikiliza habari za Nuhu, wakamwona mpuuzi, mtu asiyefaa, wakapuuzia. Leo tunapohubiri habari za Injili ya neema hii ya uokovu kwamba Yesu Kristo ameleta, wapo wanasiasa, wapo wanafalsafa mbalimbali wanaopinga habari hizi, hata kama wana ushahidi wa jambo hili katika maandiko ya vitabu vyao vitakatifu, lakini wanapuuza kwamba hili si jambo la kweli. Wakati ambapo amechoka kwa maradhi, wakati ambapo umefilisika kwa kupoteza mali zako, wakati kama huo unaweza kukumbuka neema uliyokuwaga nayo. Wapo waliokuwa matajiri, wapo waliokuwa wameokoka, lakini hawakuitendea vizuri neema ile waliokuwa nayo. Starehe zilikuwa zikipamba moto, ulikuwa ukishindana kila asubuhi, kila mchana kufanya jambo hilo, lakini kumbe wakati wa neema yako ilipofika, ilipoisha, hapo unapoanza kupata tabu, unakumbuka kumbe wakati ule ningeweka akiba, kumbe wakati ule ningetunza. Kuna msemo unaosema kwamba fainali uzeheni. Ukishindwa kuitumia neema yako vizuri, ipo wakati utakumbuka neema hiyo. Ipo wakati ambapo utakumbuka habari ambazo ulikuwa unahusiwa, unaambiwa, unasimuliwa na wazazi, maonyo uliokuwa unaambiwa wewe kijana. Nataka nikwambie kuna binti mmoja alikuwa akionywa sana na wazazi wake juu ya matendo yake, tabia yake mbaya, lakini yeye aliwaambia wazazi wake kwamba zamu yenu imekwisha kupita. Wazazi wakawa wanamwadilisha, wanamwambia kila wakati, mwanangu, hii dunia tunayokaa sio hii unayoendea, kuwa macho kwa mambo ya kukutana nayo. Lakini yule binti kwa sababu aliona uzuri wa sura yake, aliona umbo lake zuri, akatumia neema ambayo aliyokuwa nayo, akatumia mwili wake vibaya. Lakini haikupita wakati, dunia kama ambavyo tunasema ni tambara bovu. Katika kitabu kile cha Yeremia mlango wa 4 mstari ule wa 19 nasema kwa sababu hiyo dunia inayumba, dunia imechakaa, dunia imeoza. Hapo ndipo alipokumbuka wakati wake wa uzima. Wakati alipokuwa na afya alichezea afya yake. Wakati alipokuwa mzima alichezea uzima aliyokuwa nao. Hata wakati alipokuwa kionywa hakukumbuka maonyo, hakuona maonyo ya wazazi wake, akatumia neema yake vibaya. Kumbe angetumia neema yake vizuri, ungempeleka katika mlango wa uzima. Siku ya leo Mungu anataka ututengeneze safina kabla kungali kuliko na neema. Safina ambayo ni mlango wa moyo wako, safina ambayo ni mlango wa uzima wako, safina ya uokovu uliokuja kwa kupitia Yesu Kristo. Leo bado kungali habari njema zinatangazwa kila mahali, kwenye TV, kwenye redio, kwenye media mbalimbali kama hizi. Habari njema ya uzima inatangazwa, mlango wa uzima unatangazwa ili kwamba utengeneze maisha yako na Mungu, ili japo wakati ambapo hauwezi, wakati ambapo hauchoki, maana nguvu zako zitafika wakati zinakwama, zinaisha. Kuna wakati mwili wako huo ulionao hautakuwa jinsi ulivyo. Kuna wakati hata kazi ulionayo haitadumu kwa namna hiyo. Kuna wakati utastaafu. Je, umeweka nini? Umeweka akiba ipi? Umetengeneza nini? Hapo ndipo ninaposema na wewe, neema mlango wa uokovu. Neema ni mlango wa uokovu, wa kukupeleka katika uokovu, ni wa kukupeleka katika mpango. Wakati nikiongea na kijana mmoja akawa ananiambia, mchungaji, kwamba mimi wakati huu sijaoa, nataka nitengeneze ili kwamba kesho nikioa familia yangu, watoto wangu na mke wangu wasihangaike. Nikamwambia kijana, ni kweli, kwa sababu neema ulionayo sasa itakupeleka katika matokeo ya kesho. Kile unachokiandaa leo kinakupeleka katika matokeo ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe kwamba mwisho wa neema upo. Si kwamba neema ulionayo itaendelea, itadumu, hapana.
Neema mwisho wake upo. Upo wakati ambao hata kama utakuwa tajiri, upo wakati ambao hata kama ulikuwa na nguvu za kunyanyua nondo, nguvu za kufanya mambo yasiyostahili, nguvu za kiganga na nguvu za kichawi, hupo wakati ambao hicho ulicho nacho hakitakuwepo tena. Kitakuja wakati ulio mbaya. Sasa wakati huu ndio utajiuliza, mimi nilitendeaje? Mimi nilitembea vipi? Wakati mwingine Biblia inatuambia kwamba kutakuwepo na wakati wa kuitwa majina, majina ya wale wanaokwenda mbinguni, rahani, rahani pake Bwana. Hapo ndipo Mungu atakuuliza, wewe fulani ulitenda nini? Mimi fulani ulitenda nini? Juu ya neema ambayo Mungu alikupa, juu ya kazi ambayo Mungu alikupa, juu ya ofisi ambayo Mungu alikupa, juu ya madaraka ambayo Mungu alikupa, juu ya taifa. Hata kama wewe ulikuwa nani, hicho ambacho ulipewa kwa ajili ya majukumu, pengine ya kifamilia, pengine ya kindoa, pengine ya kazini, hapo ndipo Mungu atakuuliza ulitendea nini neema? Je, kama ulinyanyasa watu, kama uliziba nafasi za watu wengine wasiende mbele, hapo ndipo nafasi ya neema inapoanza kubomoka, maana Mungu atakulipa kwa matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu haidumu. Neema ya Mungu itafika wakati ambapo Mungu anakuuliza, lakini neema ambayo inadumu ni ile ya uokovu ambayo Bwana atakuchukua, Bwana atakuandalia. Biblia inasema amewaandalia taji ya uzima wale washindanao. Ukitengeneza maisha yako leo, Bwana ameandaa mahali. Yesu anawaambia wanafunzi wake katika kile kitabu cha Yohana mlango ule wa 14 ya kwamba niendako nyinyi mnakujua. Yule mwanafunzi wake akamuuliza, Bwana, tunaijua ni wapi? Akasema, mimi ndiye njia ya kweli na uzima wa milele. Ninaposema neema, mlango wa uzima wa milele, ni Yesu Kristo ambaye anazungumza na wewe leo. Ni vile vitu alivyo navyo amekupa kama visaidizi katika safari yako ya uokovu. Amekupa ili kwamba usilale njaa. Amekupa uzima ili kwamba umwabudu. Amekupa namna gani ili kwamba wewe uendelee kumtegemea. Hajakupa hivyo vitu vingine hivi ili upotee, ili uende mbali na yeye. Anakupa ili wewe mwenyewe usikie wito wa kuendelea kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Leo ukiongea na kijana utasikia na kwambia, kwa sasa siwezi kuacha raha, kwamba naokoka bado nakula raha. Raha, nataka nikwambie kijana unayenisikiliza, raha zinapita, lakini thamani ya uzima wako ni mkubwa mno. Raha zinapita, lakini thamani ya uzima ulionayo, afya ulionao ni mkubwa mno. Mwingine anaweza kusema bado natafuta maisha. Wapo wengi waliotafuta maisha, lakini maisha yao hayakuendelea. Wapo wengi waliokuwa na pesa, lakini pesa zao hazikuwapa furaha. Je, jambo hili hauoni kwamba neema ya uokovu itakupa raha? Raha hapa duniani na kisha mbinguni. Hapo ndipo raha ya milele unapoipokea, kwa kuwa umeishi katika neema ya Yesu Kristo. Nuhu alipokuwa katika neema, alitengeneza maisha yake ili ijapofika wakati ambao ile neema, mlango ya neema inafungwa, hawe ametengeneza kisafina ambacho kitamsaidia kuifikia raha. Hata gharika ilipokuwa imejaa siku 150 juu ya uso wa dunia, yeye hakuhangaika. Nuhu alipanda kwenye chombo chake na watu wake, akastarehe, akala na kushiba. Hata wakati mwingine Mungu akafanya agano na yeye. Nataka nikwambie, wakati unakuwa na neema, jaribu kutembea katika agano la Mungu, jaribu kusikiliza Mungu anasema nini. Usisikilize utajiri wako. Wapo ambao leo ni matajiri, hawaendi makanisani, hawana muda wa kwenda makanisani, hawana muda wa kuongea na wachungaji, hawana muda hata wa kusikiliza habari hizi. Wanapuuzia, wanaangalia biashara zao. Ni kweli una biashara, ni kweli hauna uhakika, una uhakika wa kula na kunywa, lakini hiyo haizuii kusikiliza habari njema, kwenda katika madhabahu, kwenda kuabudu, kwenda katika shughuli.
Yawezekana umeajiriwa, ni lazima umwambie mwajiri wako, mimi ni wa imani fulani, uende kanisani kumtukuza Mungu, nenda msikitini kumtukuza Mungu. Usije ukafika ukaweka kazi mbele kuliko kumtanguliza Mungu. Kazi zako zitafika na wakati wake inaisha. Kazi yako kama ni ya kuajiriwa, utafika wakati mwajiri wako atakusitisha kazi, hata kama ni mkataba utaisha. Ndugu yangu, nataka nikuambie, wapo waliokuwa na kazi, waliokuwa na mali, waliokuwa na neema nyingi, rasilimali nyingi, lakini walipopoteza ile neema ya uokovu hawakuendelea kuwa katika neema ya raha. Wapo waliokuwa na nguvu, wapo waliokuwa na mali, lakini leo ukienda kwenye familia zao wanalala mtaroni. Je, unaitendea nini neema ambayo Mungu amekupa? Lakini nataka nikwambie, wakati wa kuangamia bado. Jinsi neema hii ilivyokuu inakusubirisha. Hata unaposikia habari hii, neema inakuita. Wakati Adam na Hawa walipotenda dhambi, Mungu aliwaita, akawaita kwa sauti ya upole. Nasi Mungu anatuita. Wewe mpendwa wangu, Mungu anakuita ili utengeneze neema yako, ili uendelee kuikulia neema yako, neema ambayo ya uokovu ambayo Kristo ameweka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, sisi tunaitendeaje neema? Kwa maana ikiwa neno limenenwa na malaika ilikuwa imara, na kila kosa na uasi ilipata ujira wake, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu huu mkuu wa namna hii, ambayo kwanza ilinenwa na Bwana, kisha leo inathibitishwa kwetu kwa watumishi wake, katika Waibrania mlango wa 2 mstari wa 2 mpaka mstari wa 3. Kama neno lilinenwa kwa mkono wa malaika, leo zama hizo zikanenwa kwa watu, na leo inathibitishwa. Nimesimama hapa kulithibitisha neno hili juu ya maisha yako. Habari za uokovu, habari ya tumaini kwa kupitia Yesu Kristo, habari ya neema ya mlango wa uzima. Je, wale walioasi waliadhibiwa? Je, wale ambao wanasikiliza hautaadhibiwa kweli? Biblia inakuuliza wewe unaitendeaje wakati huu? Wakati wako unaitumia kwa starehe, wakati wako unatumia kujenga familia yako, wakati wako unatumia kujenga ndoa yako, wakati wako unatumia kuwapa haki watu, au unatumia kile ambacho Mungu amekupa vibaya? Hauthamini watu kwa sababu wewe ni bosi, kwa sababu wewe ni mwangalizi wa makanisa, kwa sababu wewe ndiye uliyewekwa juu ya watu wengine. Unaitumia nini neema hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, umewahi kutafakari kwamba nini na kwa sababu gani wewe uko hai na kwa nini watu wengine wanakufa? Neema ya uokovu katika maisha yako, neema ya mali ulizonazo, neema ya vitu ambavyo wewe uko navyo. Yawezekana leo wewe una mikono na miguu yote, lakini kuna watu ambao hawana miguu wala mikono. Wanatamani sana wangekuwa hivi ulivyo wewe, wangepiga makofi kumtukuza Mungu katika ibada. Wanatamani wao wangekuwa hata na uwezo wa kuingiza shilingi 10,000, wangetumia mali zao katika kufanya kazi ya Mungu. Wanatamani wangekuwa na uwezo wa kuhubiri, lakini hawana uwezo huo. Leo wangehubiri mabondeni na milimani. Ni Mungu amekuheshimisha, ni Mungu amekupa neema ya kuishi ili uweze kumwabudu. Najua kuna mahali hata wewe ni shahidi wa mambo hayo. Leo Mungu anazungumza nawe ili kwamba utoe maisha yako kwake kabla ya neema kufungwa. Kwa wingi wa neema hii, Mungu ana jambo la kukuambia. Mungu anasubiri utubu. Mungu anataka ugeuze maisha yako. Huu ndio mlango, huu ndio mlango wa neema ambayo Mungu amekusudia kwako. Najua wakati mwingine huwezi ukafikiria. Yawezekana unafikiri kwamba ulivyo navyo umetafuta kwa akili na nguvu zako. Lakini katika neno la Mungu, Biblia inasema katika Warumi 12 kwamba itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai. Hata kama umehangaika, hata kama ulitumia akili, hata kama ulitumia nguvu zako kutafuta vile ulivyo navyo, lakini kumbuka nguvu zinatoka kwa Mungu. Biblia katika Zaburi ya 24, vitu vyote ni mali ya Bwana, na Bwana amekupa ili ya kwamba uwe sehemu yake ya kutumia neema yake vizuri, ili kwamba uwe furaha katika ulimwengu.
Rafiki yangu unayenisikiliza leo, hicho ndicho Mungu anachokuuliza. Je, unatendea nini neema uliyopewa na Mungu? Wapo wanaotumia neema yao vizuri. Na kutia moyo ndugu yangu mpendwa, kama wewe unaitumia neema yako vizuri, wakati wako vizuri, ndoa yako vizuri, kazi yako vizuri, majukumu yako ya kiserikali vizuri, majukumu yako ya kazi ya Mungu vizuri, Mungu aendelee kufanyika kuwa baraka juu ya maisha yako, aendelee kuongeza neema juu ya neema katika maisha yako, aendelee kuongeza baraka juu ya baraka katika familia yako, aendelee kuzungumza nawe ambaye ulikuwa hujajua jinsi ya kutumia neema yako. Neno hili linakupasa sasa uanze siku ya leo kutumia neema yako vizuri, ili kwamba ukapate uzima, usije ukapoteza, usije ukachelewa. Wakati ni huu, nami ninaenda kukuombea sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa msikilizaji na mtazamaji aliyechukua hatua ya kusikiliza habari hii njema ya neema. Ninajua Mungu umempa neema ya kila namna, mali za kila namna. Wakati mwingine shetani huwasaulisha watu kwamba wamepata kwa akili zao, lakini umechukua hatua ya kuzungumza naye kwamba je, anaitendea nini neema ya uzima na afya na amani aliyonayo. Wakati huu sasa amegundua kwamba neema hii ni kwa ajili ya kumpeleka katika uzima. Baba msaidie, Mungu muonekanie, na hata wale wanaohitaji baraka za kimwili na baraka za kiroho, fungua milango yako sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wapo walio wagonjwa, ninawaombea, ninatamka uzima, ninatamka utakaso, ninatamka ushindi katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ukawabariki na kuwainua, fungua vifungo vya kila namna vinavyoziba riziki na neema ambayo wako nayo katika jina la Yesu. Ninaamini Mungu wangu unayetenda, unaenda kutenda sasa. Asante kwa sababu unaenda kutenda, ni kupitia jina safi la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.